Leo katika video hii nataka tujifunze mambo matano ambayo hupaswi kufanya unapoingia katika mahusiano mapya. Na mahusiano hayo yanaweza yakawa ya kimapenzi, yanaweza yakawa ya ndoa. Kitu cha kwanza ambacho unabidi kukiangalia na kukiepuka katika mahusiano mapya ni matumizi ya mitandao. Epuka kuposti mara kwa mara mahusiano yako mapya. Why? Sababu ya kwanza, binadamu sio wema. Kuna vitu vinapaswa kubaki katika privacy zako. Kuna vitu vinabidi viwe ni binafsi. Sasa wewe ukijikuta una mke mzuri, una mpenzi mzuri, una mume mzuri, unaanza kutangaza mitandaoni, unaanza kutangaza mtaani. Oho, kumpiga kipapai, kumpeperusha ni dakika kadhaa. Sababu ya pili kutoposti mitandaoni mara kwa mara, kibongobongo hapa tunatafuta kasoro kwa umakini zaidi, hata kwa tochi, hata kwa kuzoom. Utasikia brother, shoga, hapo umekosea. Yani hapo umekosea njia. Hamuendani hata kidogo. Mwisho wa siku utaanza kama kutoka hivi, utaanza kama vile mbona kama nimekosea hivi, unaanza kujishaurisha. Ila pia kuposti mahusiano yako mapya mara kwa mara, Waswahili hatuchelewi kukuona mporipori, hatuchelewi kukuona mwanakijiji aloshika smartphone jana, utaonekana mshamba. Sababu nyingine ambayo itakufanya wewe usiposti mara kwa mara itakuwa ni kama matangazo ya biashara. Je, uko tayari mtu wako kuonekana kama matangazo ya biashara? I don't know. Lakini kitu kibaya zaidi, mara nyingi mahusiano yanapokuja kuvunjika, zile picha ulizoposti mara kwa mara zinakuwa tafrani, zinageuka kuwa kisirani. Mwisho wa siku unaanza kuhaha kuzifuta, nyingine unasahau. Mwisho wa siku ukiwa unakutana nazo ni mapigo ya moyo. Jambo la pili ambalo hupaswi kuthubutu kufanya unapoingia katika mahusiano mapya ni kuharakisha. Ni haraka haraka. Haraka haraka haina baraka. Mara nyingi tunapoingia katika penzi jipya, katika ndoa mpya, hasa sisi mamidioko ambao tumeyajua mapenzi juzi, ambao tumeingia katika ndoa juzi, tunajikuta tunaweka malengo mapana, na bahati mbaya zaidi ulompata umempata katika wrong way. Na kama unataka kujua njia sahihi ya kumpata mwenza wa kumwekea malengo, hem, tembelea video hii. Haraka ya pili tunayokuwa nayo tunapoingia katika mahusiano mapya, tunawahi kutoa utamu. Malegend, mnanielewa hapa. Kadada, umepata kijana handsome mwenye pesa, ana gari, amekutongoza siku mbili, siku tatu, siku nne, wiki moja, wiki tatu, amekuita geto. Njoo home uone kitanda chenye TV na bluetooth. Hatufanyi chochote. Kadada, bila kutumia akili unakwenda. Kijana anafanya juu chini, anakudanganya danganya, anakula vyombo. Mwisho siku kijana anakugeuka, unaanza kulia yobobo, unaanza kulia yo mawe. Jambo la tatu ambalo hupaswi kuthubutu kufanya ni kutoweka mipaka, kwa kuhofia kwamba nikimwekea mipaka, nikimlimit, nitaonekana mimi ni dictator, nitaonekana simpendi, kwa kuhofia kwamba anaweza akanizingua akaenda kwa mwingine. Unakubali kuendeshwa kama gari bovu. Anavaa mavazi huyapendi, una mute. Anaongea uchafu, una mute. Anazurura zurura sana, una mute. Haendi kumwabudu Mungu, una mute. Simu ziko bize usiku, anachati, anaongea, una mute. Wewe kataa, kuwa jasiri wa kusema kwamba hiki sikitaki, hiki nakitaka, ili mwisho wa siku tuweze kufika mbali. Kama akikubaliana na falsafa za maisha yako, mutaendana. Ukiona amekataa falsafa za maisha yako, basi huyo hamuendani. Jambo la nne ambalo hupaswi kuthubutu kuliendekeza au kulifanya katika mahusiano yako mapya ni kupatikana muda wote. Kila akikutafuta unapokea simu, kila akikutumia meseji unajibu. Yani every time huna schedule ya kuongea na mpenzi wako, huna schedule ya kuchati na mpenzi wako. Yani every time uko busy na mapenzi. Tena mara nyingine ukaenda mbali zaidi, ukaanza ku keep distance na rafiki zako na ndugu zako. Uko busy na mpenzi, uko busy na ndoa. Wewe kuwa makini, kwa sababu kwa experience yangu ya mahusiano, mapenzi ambayo yanakuwa ni ya hivi ya kugandana gandana every time huwa hayafiki mbali. Sasa mambo yakija kubadilika na ulishajiweka mbali na watu wako na ulishajifanya wewe ni Sharukan, hapa ndipo mtu unataka mpaka kujiua. Kwa nini? Kwa sababu ile aibu ambayo utaipata mbele za watu ambao uliwatenga kwa sababu ya mpenzi uliyempata, kwa sababu ya ndoa hiyo ulioingia. Jambo la tano ambalo hupaswi kufanya ukiingia katika penzi jipya au upo katika penzi jipya, don't do matamasha. Usijifanye bongo movie. Usiishi maisha yasiyokuwa ya kwako, usiigize. Kuna vijana wanaishi katika maisha ya kuigiza wanapoingia katika mahusiano mapya. Katika kuvaa anakodi nguo, kuongea anabadilisha sauti, anaongea sauti isiyokuwa ya kwake. Kula anakula kama hataki anapokuwa na mtu wake. Unakuta mdada anadiliki kabisa kuacha chakula kwa kusema nimeshiba, lakini anapofika geto, alo, ni matonge hayo. Na hata kimagetogeto kuna vijana wanadiliki kuazima mageto. Kwa nini? Ili aonekane ana pesa, ili aonekane anaishi sehemu nzuri. Why all those? Muonyeshe maisha yako halisi. Akikubali boga, kakubali na ua lake. Don't be fake, be authentic. Kwa heri kwa sasa na tuonane katika video ijayo.